Kwingineko ni kwamba magonjwa ya moyo na pombe yaligharamikia asilimia 16, huku kuvuta sigara, korona na ugonjwa wa kusahau yaani dementia zikigharamia asilimia 12, 11 na 9 mtawalia. Asilimia 3 pekee ya watu wanaohofiwa au wanaohofia magonjwa ya zinaa licha ya ulimwengu ni kunakili takriban visa milioni 1 kila siku ya magonjwa ya zinaa yanazoweza kutibiwa. Mtazamaji, ni kujenga tu msingi wa mada yetu hii leo ambapo tunaangazia afya ya akili, na katika kutusaidia katika kuchanganua masuala hayo ni mwanasaikolojia ambaye ameketi karibu na mimi kabisa, Violet Kiaria. Karibu sana Violet studioni.
Asante sana Kilemi.
Mwisho kabisa ni Chebet Birir ambaye ni mhamasishaji wa afya ya akili. Asante sana Chebet kuungana nasi studioni.
Asante Andrine kwa kunialika.
Asante. Sasa tuanze moja kwa moja kwa kuangazia afya ya akili. Unajua tunapozungumzia afya ya akili watu huenda wasielewe kabisa afya ya akili ni nini. Na ningetaka kusikia kutoka kwako kama mwanasaikolojia, tunapozungumzia afya ya akili ni nini haswa?
Asante sana Kilemi. Jina ni Violet Kiaria, a consultant psychologist. Na ukisema hiyo habari imetishia sana. Ni hali ya huzuni na kutamausha sana. Na afya ya akili, it's mental health, na ni muhimu kama vile tu tuna care for our physical health, okay? Afya ya akili katika jamii yetu and especially Kenya, we are coming up in creating awareness, and na zile takwimu ambazo zimekuja na 2 days ago we had a function, mental health leadership program. It was the second edition that was actually hosted here in Kenya, and we had 17 countries with us at the KMTC. Na zile takwimu inasema hivi, kati ya watu wanne ambao wanaweza simama ama keti katikati yetu, mmoja akona ule ugonjwa kiafya ya akili. Hiyo ni hali ya kutamausha sana. Okay. Na Ipsos ni ile tu data by its own self, ile Ipsos ni just an acronym. So ukikuja Kenya, ile nambari ya watu ambao wanakuja kwenye hospitali, yani wale wagonjwa nje, the OPD cases, 25% wana suffer from mental health. Na 40% ya wale ambao wako inpatient pia wana ile hali ya mental health ambayo tunajaribu kuangazia sana sana. Ni hali ya kutamausha juu hata any other underlying condition, let's say diabetes, even cancer. Ukiangalia the root causes of these diseases, inaenda tena kuangazia mental health issues, which becomes a bit of a concern to us.
Okay.
So question is to us as a community, what can we do?
Chebet, Ipsos inatangaza kwamba kwa asilimia 45 afya ya akili imepiku hata saratani ambayo awali iliangaliwa kama donda sugu. Sijui kwa sababu wewe kwanza ni mhamasishaji wa afya ya akili, pia umekuwa umepitia katika safari hiyo. Labda tuanzie hapo, ni kipi ambacho kinachangia katika ongezeko hili?
Tena wacha nishukuru Andrine for thinking about this topic, which is very timely.
Yeah.
Utaniruhusu nichanganye ndimi Kiswahili kidogo, si mdomo changu.
Hamna tatizo. Si mdomo chako.
But it's a very timely topic. Even before the data ya Ipsos, mental health was already a big challenge. So it's just the data that has brought it to light. But tumekuwa na hizi challenges za mental health kutoka tu time immemorial. What has changed is that people are becoming more aware. Vile tu Violet amesema. But mambo ya afya ya akili yamekuwa, na ukisema kwamba sasa imekuja ikapita kansa, naweza sema ni mambo mawili. One ni hiyo pressure ambayo umesema, the causes, one being toxic work environments. Kuna mambo na relationships, kuna mambo na societal factors tu mingi, economy ni mbaya, bei ya kila kitu imeenda juu. Na sasa hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba there is more awareness. So People are becoming more aware. Hata wakichukua hiyo data inamaanisha walienda kufanya survey kwa watu individual wenye wanauliza, over the last one year or 2 years, have you felt depressed or anxious about anything? So naweza sema ni hizo two major factors. But mostly naweza sema ni ile environment ndio ina enhance hiyo mental health issues, kama work environment na relationships mostly. Na hizi zinaletwa na pressure ya economy mostly. Utapata mtu akienda job anashindwa hii salary ikifika ni itaenda wapi. You have a family, you have transport to cater for, you have food, mambo yanakuwa mengi na unapata watu wanaingia kwa depression mostly, na that leads to suicidal thoughts and sometimes takwambia inaitwa completed suicide, where the thoughts now become action. Yeah.
Labda nikurejeshe nyuma kidogo, manake umewahi kuwa katika safari hii. You are